Wekundu wa Terminal. Niliwaambia watu, hii ndio Simba. Mpira wa sasa hivi umebadilika. Mpira biliani mmeliona. Kama sisi tulicheza na klabu bora Sevilla na tulimpiga na akachomoa, sembuse Waarabu wakatufunge kwao. Wakatufunge kwao. Na wale, naomba msikilize, na wale vielele muendelee kuja kuangalia. Hii ndio Simba. Tunakwenda, tutakwenda mbali. Tarehe 3, tarehe 4 wa Tanzania, subirini Simba inaenda kufanya nini Khartoum. Tunampiga mtu nyumbani kwake, tunarudi. Hii ndio Simba. Ninawaomba wa Tanzania tuendelee hivyo hivyo kuisapoti Simba yetu. Sasa hivi wameona, tumesema tutaona, wacha inyeshe tuone panapovuja. Sawa? Ya, mimi nawahitaji utopolo, kubalini kwamba Simba sasa hivi sisi tuko level nyingine. Sisi tuko level ya kina Esperance de Tunis. Sisi tuko level nyingine. Hii Simba. Kwa hiyo niwaombe tu wa Tanzania, ninaomba tuendelee kuiombea dua. Ninawaomba na nyie wengine mlioko utopolo, mbaya kubadili kabila.
Leo walivaa kanzu, leo walivaa kanzu.
Naam.
Walivaa kanzu leo.
Leo walivaa kanzu. Sasa mtavaa na madela tena. Sawa? Hii ndio Simba. Ninawaomba Watanzania. Na wewe ulioko upande wa pili utopolo, njoo. Yoyote utopolo ulioko kokote, nitafute na kupa jezi ya shilingi 45,000 bure. Mtu yoyote uliopo utopolo unayebadilika uje, njoo uione Simba. This is Simba. Hiyo ndio maana wamekuambia toto wa. Sasa tunakwenda na no retreat, no surrender.
Luis Miquissone ameweza kuwainua na kupata pointi 3 katika uwanja wa Mkapa. Kwa maana nyingine tena mnapiga Al Ahly.
Nambadilisha jina kuanzia leo, Luis Miquissone anaitwa Kiroboto. Luis Miquissone Kiroboto. Kuanzia leo Luis anaitwa Kiroboto. Yaani yule ndio Luis Miquissone anaitwa Kiroboto. Unajua kiroboto kinakutembelea kwenye suruali, kwenye shati. Yule ndio Luis Miquissone. Tunawaambia hali kama wana hela waweke mezani, waondoke na Luis. Hatuna shida. Hii ndio Simba jamani. Simba.
Ushindi mkubwa kabisa tuliopata leo, maana ushindi sio ushindi wa kawaida. Kumfunga Al Ahly sio jambo ndogo popote pale. Ina maana kitendo cha kumfunga Al Ahly inaonyesha kabisa kwamba Simba sasa hivi ni klabu ambayo tayari imeshafika katika level ya vilabu vikubwa Afrika.
Ndio.
Yes.
Simba sasa hivi inaongoza kundi wakiwa na pointi 6. Unadhani Simba anaweza akatoboa akaongoza kundi?
Mimi kama mshabiki wa Simba kupitia mechi ya leo kabisa imenionyesha kwamba Simba ana uwezo hata wa kuchukua kombe la klabu bingwa, kwa sababu kama huyu tuliomfunga ni bingwa mara nyingi katika kuchukua kombe la klabu bingwa, lakini leo tumemfunga, na sio kumfunga tu, tumemfunga kwa mpira mwingi, tumempigia mpira mwingi na tumemfunga kihalali.
Bingwa namba 3 wa dunia tumemfunga.
Ina maana inajionyesha kabisa kwamba Simba tuna uwezo hata wa kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika.
Neno moja kwa mfungaji wa goli leo.
Mimi tangu siku nyingi napenda kusema kwamba Luis Jose Miquissone ni mchezaji bora hapa Afrika hata duniani.
Hata kocha amesema.
Leo amezilisha. Hata kocha yule wa Al Ahly alimtaja kwamba Miquissone sio mtu mzuri, na leo amemdhihirishia, amempiga goli safi kabisa.
Alisema Mosimane.
Sisi tumeshinda.
Hebu lichambue lile goli, ungekuwa kashasha.
Mimi kama ningekuwa mwalimu Kashasha ningesema wewe goalkeeper wewe usijefuata huo mpira, unaweza vunja nyonga wewe. Ila ni shuti la Luis Jose Miquissone wewe.
Haina noma.
Haina noma.
Fresh.
Naam.
Niambie bro.
Fresh, mambo yanasemaje?
Fresh tu.
Labda niwaambie kwanza, tuseme kwamba toto wa point of no return. Toto wa point of no return. Toto wa point of no return.
Chambua game, chambua game.
Tunashukuru kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia haya matokeo, lakini pia na kwa jitihada zetu sie wenyewe. Tunawahusia ndugu zetu tunapoambia kwa Mkapa hatoki mtu, watu elewe. Yaani nyinyi, mimi nataka labda sie tunashindwa kuangalia, tunatakiwa kuangalia. Inatakiwa watuelewe. Tukiwaambia kwa Mkapa hatoki mtu, basi atoke. Hata yule Bayern angekuja hapa hatotoka. Labda kwa kuwa wale wabishi inaweza kuwa wamezaliwa nao ubishi wao. Labda nikutumeni nyinyi muende kuangalia kwenye masikio yao, huenda limetoboka au kuna kisunzua. Hii wanaita nzuguyugu. Mtu kama huyu mbishi hata iweje hawezi kukubali. Wengi walibonga pua zao fyoko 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 chungu mzima. Tumewaona hao watu wa
Walivaa makanzu, walivaa makanzu.
wamevaa makanzu, lakini kabla ya makanzu walikaa fyoko fyoko fyoko.
Watakuja Lalibwali atafanya kitu, we atafanya kitu mbele ya mwanamme? Kazi ya mwanamme apewi mvulana. Jogoo na wawa yuko pale, Wota Bwali anafanya nini? Katolewa. Wota Bwali akavunja ungo mapema sana, katolewa nje. Wao ndo walikuwa wanamtegemea atuumize sisi, wakasema kwamba anakuja kulipa kisasi. Atalipa kisasi kwa Simba hii, alafu hapa kwa Mkapa haiwezekani. Sisi tunasemaje? Hawa ndugu zetu wa Utopolo wana msongo wa mawazo.
Kama unavyoona Simba mpopo.
Na hiyo staili ya juu.
Hiyo staili ya juu ni kiduku. Simba kiduku. Simba ni kiduku babu. Hey.
Haya manyoya zulia au Sio zulia hii.
ndio mnyama mwenyewe. Ah, sio zulia wewe. Mnyama wa porini huyu.
Kama zulia la jangwani hili. Mbona kama zulia la jangwani hili? Mbona kama zulia la jangwani lina njano njano?
Wewe. Ila jangwani wapi babu, ona Hili limemtisha Mwarabu.
Hili ndio limemtisha Mwarabu au?
Mwarabu alivyoniona kaogopa kakimbia. Kwa hajaniona. Nimemng'ata ha kidogo tu. Sijamng'ata mengi.
Anahitaji mwisho. Lali Bwalia. Lali Bwalia sijui ni Wota Bwalia.
Lali Bwalia au Wota Bwalia yule. Yale maji ya kunywa baba, wota ndio nini? Yale maji ya kunywa amechemka mapema. Mpaka kaona mwalimu wake, mwalimu kaona kabisa hapa hii ngoma imechemka. Baba, ngoja nifanye ushahidi. Nitoe kidogo niingize vingine. Kaingiza bodi wawili mbele. Wameenda wamekutana na babu Onyango. Sasa hivi mimi namuita kijana ana miaka 4. Umeona babu? Yule mimi namuita kijana ana miaka 4. Akaja kaingia mtu mwingine Rasto Nyoni. Mzee wa kunyatia. Kama kuku. Simba huwezi kumnyatia kama kuku. Yule ni mzee wa kunyatia, anacheza kama hawezi, kama yupo hivi kama nini. Esere, Rasto Nyoni unafurahisha sana.
Furaha yako leo dhidi ya ushindi mmeupata kwa Al Ahly.
Mimi nashukuru nimempiga mtu mkubwa akacheza na Bayern. Wewe uoni? Wewe matembele na kuja kuniambia utopolo uteleza hii. Shemeji yake Manara. Nashukuru sana. Shemeji.
Wanasahau kuwa miaka ya 70 tumemfunga mtu katoka kucheza na Real Madrid bora duniani. Wako kina Lauri wachezaji wakubwa duniani. Sisi tumekuja tumemuua mtu hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi Al Ahly tulikuwa tunajua hawatoki, hawajawahi kupata matokeo kwa Mkapa. Tulishasema kauli mbiu yetu kwa Mkapa aje hata Barcelona. Barcelona hatoki hapa, hatoki hata Barcelona. Tulishasema Haji Manara aliongea, alikuwa anamaanisha jamani, Simba hii bora haishindi kwa bahati.
Kwani kwa Mkapa kuna nini?
Kwa Mkapa home ground of Simba. Ni uwanja wa nyumbani wa Simba.
Sio timu nyingine.
Nakwambiaje? Umemwona Chama? Chama vile Chama ndio yuko kwenye ubora wake wa 100% vile. Hasa ule Chama ukimkuta vile atakuua, atakufanya vibaya. Leo alikuwa anatembea juu, alikuwa anatembea juu ya mpira. Umenielewa blaza? Nakwambiaje? Hii Simba haipati matokeo kwa leo. Umeona AS Vita kampiga mtu 4 kwake. AS Vita sasa hizi ninavyokuambia kampiga 4 yule El Merreikh kala 4 kwake, mpira umeisha. Simba bora babu, na usishangae Simba hii mnayoiona tukaenda finali. Naongea leo tutamka.